Saa hii tungesemekana Mheshimiwa William Ruto ameuliwa na jambazi kutoka Wajir.
Jia, asanteni. Hey! Pole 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 pole. Achana na yeye, achana na yeye. Wacha relax hapo, keti hapo. Keti hapo tu chini. Takutana na wewe, keti hapo. So.
Mimi leo nimeshangaa sana. Wale maaskari wenye wanalinda Mheshimiwa William Ruto, my father in law, mlikuwa wapi? Saa hii tungesemekana Mheshimiwa William Ruto ameuliwa na jambazi kutoka Wajir. Unajua Wajir ndio huko ndio mahali Alshababu wanatoka. Ndio maana mimi niliambia Mheshimiwa Rais, wachana hao watu wa Alshababu. Hao Alshababu watakuja kukuua bure, Mheshimiwa Rais. Umeweka hao watu kwa serikali na hao ndio wanakukula. Walikudanganya juzi ati oh, Duale akakwambia ati niachie Gachagua mimi ndadili na yeye. Ona mahali bedroom yake. Unataka kuuliwa kwa bedroom yake. So Mheshimiwa Rais, mimi kama your son in law, mimi venye mimi najua Charlene ni mtu wangu kabisa. Mimi nataka ku advise Mheshimiwa Rais au watu wa Marsabit, Wajir, huko Kwale, huko kwote, Mheshimiwa Rais, au watu ndio wanatokwanga wengi wao wanakuanga Alshababu. Mheshimiwa Rais, hao ndio wamebeba Alshababu wengi, nao ndio wanakudanganya ndio watakupigia kura. Mheshimiwa Rais, my father in law, my big advice, wachana hao watu wa Wajir. Hao watu wa Wajir walikuwa na nia mbaya kwa baba yangu, father in law wangu. Bwana, niliona tu kijana ametoka huko mbio karibu apige Mheshimiwa Rais ngumi, na mimi nikasema kai, Mheshimiwa Rais, my father in law, nani huyu anataka kukupiga tena bwana? Nikaona tu jamaa amevaa tu kijambasi jambasi hivi. So mimi nataka kuambia Wakenya, maisha ya Mheshimiwa Rais iko hatarini, na wale polisi wanalinda Mheshimiwa Rais wanafaa kuwa wamefutwa kazi leo, kwa sababu hamwezi achilia my father in law hiyo design ati anataka kupigwa na wakora. Bwana, this time round lazima to protect, I will protect my father in law, mupende msipende, hakuna mtu ataua my father in law. My father in law, mimi am here and I will protect you 100%. Please, Mheshimiwa Murkomen, umelala class. Hakuna venye mtu anaweza toka from nowhere anakuja anataka kwa hijack my father in law, na wewe ndio interior, na wewe ni Mkale, huwezi linda baba yetu. Bwana, huyu Murkomen anafaa afutwe kazi. Mheshimiwa Rais, tafuta Murkomen ufute yeye, kwa sababu wale watu wameweka hapo kama usalama wa kukulinda. Hakuna mtu anakulinda Mheshimiwa Rais, hao watu watakuua bure. Na mimi lazima nikutetee Mheshimiwa, kwa sababu Charlene ameniambia hivi karibuni tunafanya wedding. Sasa nitafanya aje wedding na wewe Mheshimiwa Rais hauko? Na wewe mwenyewe ulisema vizuri, vijana kama mmefikisha 25 years tuoe. Na ona Charlene bado hajapata mtu. Na sasa mimi ndio na fight kupatana na Charlene. Na hivi karibuni mtatuona na mapicha na Charlene, sababu Charlene mwenyewe amenipigia simu akaniambia, "Wanjala, nimekutafuta for long na nimekupata." So wale majambazi wako natoka huko Wajir, tafadhali nawaomba kwa heshima kubwa, mtuachie baba yetu. Huyo ndo rais tuko naye kwa saa hii, licha ya kwamba 2027 anaenda nyumbani, lakini huyo ndo rais tuko na yeye, lazima tumlinde kwa hali na mali. Hatutaki mtu auwe Mheshimiwa William Ruto kabla ya 2027, kwa sababu sisi tunataka tumuoshe 2027 kwa ballot. Najua ni my father in law, lakini mimi kwa siasa hapa hatuendani, lakini tukienda upande hiyo ingine lazima nimpe heshima yangu kubwa kama my father in law. So hao watu wengine wale mnapanga wakora kwenda kuvamia Mheshimiwa Rais, tafadhali nawaomba mtupe break bwana. Hii ujinga mko nayo, keni kuachia, shikeni kina Duale huko, lakini mwache Mheshimiwa Rais afanye kazi yake. Mheshimiwa Rais waje atembee kila kona ya hii nchi, lakini ikifika ati mtu anataka kuchukua rungu ampige, haki ya Mungu tutadili na yeye, tutadili na huyo mtu mwenye anataka kuua Mheshimiwa Rais. Bwana, mimi siwezi kulala leo, hata usingizi haitaingia mpaka nitaongea na Mheshimiwa Rais nimuulize kama ako hai. My father in law, today by 9:30 I'm going to have a call with you to know where are you okay or not, because huyo jamaa alikuja na ile force ingine si kawaida. Alikuja na force nikafikiria amedrop kutoka juu angani, kumbe ametoka kwa watu mbio na rungu karibu aniulie my father in law. Hiyo ujinga mimi siwezi kubali, na lazima nilinde my father in law. Murkomen, wake up.
Wale polisi wote wameweka karibu na Mheshimiwa Rais watolewe, wakuwe exchange, wawekwe huko, wakae kwa msitu huko, wakuchukua watu wengine wenye wanajua kulinda Mheshimiwa Rais wa taifa letu la Kenya. Asante sana kwa majina Rodan Wanjala. Leo nimefurahishwa sana na kiongozi wetu, kijana mdogo, kijana mchapakazi Edwin Sifuna, kulingana na speech yake ya leo. Sisi imetufurahisha kama jamii. Sasa mimi ile kitu nataka kuambia Mheshimiwa Edwin Sifuna, wachana na mambo ya kujipembeleza, tunapeleka hii mambo kotini. Mambo ya koti wachana nayo, kwa sababu mtu mwenye ameingilia hii mambo ya kuondolewa kwako ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hata ukienda kotini itakuwa kazi bure, kwa sababu koti ameshaweka kwa mfuko. So Mheshimiwa Edwin Sifuna, mimi nakuomba kama ndugu yako mdogo, wachana mambo ya kotini, rudi nyuma, tulia, focus na uangalie wapi tunaenda. Kama kuna mtu ako na demand katika taifa letu la Kenya kama Secretary General ni Mheshimiwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, DCP na kutafuta kwa hali na mali. Kila chama katika hii taifa letu la Kenya inatafuta jina inaitwa Edwin Sifuna. Nani ndio Sifuna? So wacha kujipembeleza kwa hii chama ya Wajaluo. Hii chama imepaki ya watu wenye wachielewi. Mtu mwenye amechoka Oburu ndio nataka kufuatana na yeye. Mheshimiwa Edwin Sifuna, wewe ni ndugu yangu, tafadhali. Mimi nakulilia siku ya leo. Mimi mambo ya ODM wachana nayo. Sababu sisi tumesema hizo vioski zenye zinaitwa ODM office zenye ziko pale Western. Oburu, wakati umetoa Sifuna kama Secretary General, zile vioski zote tumekupea 24 hours. Uko umezing'oa zote, umezirudisha Nyanza. Umezijenga karibu na mto pale ya river, hapo karibu na lake. Kwa sababu huyo ndo kiongozi tulikuwa tunatambua Western. Na mimi nataka kusema hivi, wametoa Caleb Amisi ni Mluya mwenzetu. Wametoa Osotsi ni Mluya mwenzetu. Wametoa Edwin Sifuna ni Mluya mwenzetu. Utaona mkumbavu mwingine kama Heart of Lion, watu wenye hawajielewi ati wanakuja kusupport chama inaitwa ODM. Mimi sijui hao watu walizaliwa nchi gani. Mtu kama Heart of Lion, mtu achielewi. Mtu sijui anafikirianga aje. Anatusi Edwin Sifuna, akitoka hapa anaenda kulala njaa. Anatusi Edwin Sifuna yeye mwenyewe. Hata akitoka hapa float peke yake, hata maji ya kununua ya 5 bob ya kuoka hawezi nunua. So huyo ndo mtu anatusi Edwin Sifuna. Mimi nauliza mtu kama Heart of Lion, kusema ukweli, wale watu wanafuatilianga Heart of Lion ni mtu wa kutusi mtu kama Sifuna? Tulimsaidia tukampea suti, hata kiatu peke yake hajawahi nunua mpaka wa leo. Sasa huyo mtu anatuambia ati anataka kutukana na Edwin Sifuna. Kusema ukweli, Heart of Lion, mimi nashanganga mtu ati anajiita Heart of Lion. Hawa ni Waluya walitoka wapi? Kama unatoka Uganda, enda urudi huko Uganda ukae huko. Hao wakina Heart of Lion ni watu wa kutoka Uganda wanakuja kutusumbua hapa katika nchi yetu ya Kenya, ati wanajiita Waluya. Warudi huko Uganda wakae huko Uganda. Sisi tunajua saa hii yule mtu mwenye anaitwa Mluya hawezi support chama kinaitwa ODM. Na kiongozi yoyote mwenye anakuja na chama ya ODM, my friend, I'm going to vote against you. I will not vote in you. Kwa sababu unajua wewe, sisi tunaenda kuwatengenezea Wajaluo pesa, wanakuja wanatupiga mawe. Tunawatengenezea, wanakuja wanatupiga mawe. My friend, hao watu tumewabeba for long. It is high time sisi kama jamii pia sisi tukae chini tujielewe tunataka nini na tunaenda wapi, kwa sababu tumekuwa na viongozi tumbocrats kama akina Musalia Mudavadi, kama Moses Masika Wetangula, lakini saa hii tuko na viongozi wenye wanasimama na jamii yetu ya Waluya. Kiongozi kama George Natembeya, kiongozi kama Edwin Sifuna, hao ndio vijana ndio tumeamua ya kwamba tutatembea na wao, lakini watu kama Heart of Lion wanafuata Mudavadi na hakuna kitu. Musalia Mudavadi atafute Heart of Lion hata ampee kazi, anashinda kwa analala kwa uwanja hapo. Lakini watu wanatembea, sisi tuko sawa. Watu wa Edwin Sifuna, sisi tuko sawa. Lakini Heart of Lion anatusi Edwin Sifuna, lakini hachielewi. Anatuambianga amesoma, sijui amesoma nini. Kwani hujui ofisi ya Musalia iko hapo kwa railways hapo, ukienda hapo railways inaungurumia hapo. Enda hapo uone Musalia Mudavadi akupee kazi ya kuchunga reli. Kwa sababu wewe watu wa Busia wengi ndio kuchunga reli. So mimi nataka kuambia vijana ndugu zangu kutoka Western, yule uko na akili timamu, tuwache mambo ya kufuata Mjaluo. Tumefuata huu Mjaluo since 1997 mpaka saa hii 2026 hatujawahi funa chochote.
Ila tunaikanga tu tukibeba mawe kwa barabara tumeibiwa. Kila mwaka tunabeba mawe tumeibiwa. High time sisi tutafute ndugu zetu kutoka Mlima Kenya. Hao wanaume wanajua uongozi ni kusema nini. Hao watu wanajua utamu ya uongozi. Hao watu wanajua kadi za kuingia katika uongozi. Lakini ukifuatana na Wajaluo, my friend, utatembea kwa muto, utembee kwa muto, urudi huko, waambiwe hey, tumeibiwa, tunaanza kulia hapo. So mimi nataomba wa ndugu zangu kutoka Western, it is high time tubadilishe tactics ya uongozi. Uongozi haitafutwi kwa njia yenye venye tunafikiria. Uongozi inatafutwa kwa njia zote. That is why mimi nimesema na narudia, heri tujaribu hawa watu wa kutoka hapa mlima hapa, hapa kwa mlima hapa. Tumetembea na hao watu wa maji, tumeona kifumbi yenye tujaiona. Tunatembea na wao wanarudi wanatutusi. Tunatembea na wao wanatuambia hatujielewi. Tunatembea na wao wanatuambia sisi ni wajinga. My friend, tunataka kuona ODM bila Mluya ni chama gani hiyo? ODM bila Mluya inaenda wapi? ODM bila Mluya, Oburu, Oburu, mimi nataka kuuliza. Sisi tulikuwa tunatambua Raila Amolo Odinga sababu alikuwa anatuambia yeye ni mjukuu na Bongo. Wewe huwezi kuwa mjukuu ya na Bongo. Macho kubwa kama yako haiwezi kuwa mjukuu ya na Bongo. Wewe kaa kule kwa Wajaluo kula samaki kama hiyo omena huko. Lakini usijaribu kukanyaga hata Western. Kaa huko kwa Wajaluo, ukitoka pale Ujaluoni, fika hapa Kericho, fika Uasin Gishu, rudi Ujaluoni. Huko ndo na campaign. Lakini chama inaitwa ODM. Tujaribu kupata chama inaitwa ODM. Zile kofia zote zinakopa hadi matishati mnatuletea pale za ODM. My friend, tutasanya zote kofia zote na kama tukutafuta spirit tuweke ndani. Ni tujue venye tutasifanyia ama itakuwa matasta za kupanguza kwa manyumba zetu. Hizo mambo ya the orange, orange, orange huko Western. My friend, mtu yeyote kutoka Western asijaribu kukuja na chama kinaitwa ODM. Na mimi nataka kuambia Wycliffe Oparanya, wewe ndio ulikuwa deputy wa Raila Amolo Odinga, party leader, ulikuwa deputy party leader.
Waziri.
Mimi kama waziri saa hii, tafadhali toa hiyo chama ya ODM pale Western. Sisi tunakupea 24 hours tujue Kakamega County umeshang'oa zile ofisi zote za ODM. Hatutaki kuona ofisi yeyote imeandikwa Orange House pale Western. Kujia vyama zako zirudishwe kwa Nyanza. Kuchukua vyama zako urudishe kwa Wajaluo. Chukua hiyo chama peleka Bota Farm. Tutengeneze ofisi huko inaitwa Orange House. Lakini Western hatutaki chama inaitwa ODM. Asante sana.
Last unapiga gani last?
Nataka kupiga hiyo ya Uhuru ya ODM. Uhuru aheshimu ODM.
Sawa. Kidogo tu.
Acha ni kuja umesema saa 3 imefika.
Eh. Nataka kwenda kwa nyumba.
Unaona
Nakufanyia tu hapa, don't worry. Sawa last. Piga daka.
inaingia 4000.
Piga